Naam, msikilizaji, kabla ya mapumziko tulikuwa tunaangalia namna mtu anavyoweza kutoa talaka. Vile vile kuna ile haki ya mtu kukata rufaa. Tulikuwa tunazungumza tukaishia hapo kabla tujapata mapumziko. Sasa tuendelee kukuelezea haya tulionayo. Inapotokea sasa yule mtu amekata rufaa, labda wakati ule talaka alipewa haki mwanaume na mwanamke amekata rufaa, ameshinda yeye.
Naam.
Sasa mazingira haya, huoni kama huko mbele wakirudi hawa kukaa pamoja inaweza ikatokea shida ya kutokuelewana na labda kutokea hali ambayo sio nzuri katika maisha?
Tunaweza tukasema inaweza katokea shida au isitokee shida kulingana na hao nao binadamu, inategemea na kumbuka mahakama za juu. Na unaposema mahakama za juu, mfano talaka imetolewa na mahakama ya mwanzo, basi mahakama ya juu yake itakuwa mahakama ya wilaya, na kama talaka imetolewa na mahakama ya wilaya, basi mahakama ya juu yake mahakama kuu, na kama talaka imetolewa na mahakama kuu, basi mahakama ya juu yake itakuwa ni mahakama ya rufani.
Naam.
Kwa hiyo unavyosema hapa, kwa maana kumbuka, mahakama ya juu haiwezi kaota tu au ikasema tunatengua maamuzi ya mahakama za chini, lazima kuna kuwepo na sababu. Na nafahamu kwa namna ambavyo nimefanya kazi ya uwakili na waheshimiwa mahakimu, waheshimiwa majaji mbalimbali wameshawahi kutokea mbele zao, kiuhalisia wanajitahidi sana kwenye swala la kuangalia uzito kabla ya kutoa talaka, na kuna maamuzi ambayo yanatolewa, nakwambia tunajua ustawi wa taifa unategemeana ustawi wa jamii, na ustawi wa jamii unategemeana na ustawi wa familia, na ustawi wa familia inategemeana na ustawi wa ndoa. Kwa maana ndoa ndio zikiwa zimetulia, utapata watoto wazuri, pata taifa zuri. Kwa hiyo wao hawakurupuki kusema tunafuta hadi kwamba ionekane sasa. Kwa nini unarudisha watu? Kwa swali lako, unarudisha watu ambao huku chini washaonekana tayari hawezi kukaa pamoja, wewe unasema warudi. Lazima huyu mtu baada ya kukata rufaa atakuwa ameeleza sababu gani anapinga maamuzi ya mahakama za chini, na ataiaminishia mahakama kwamba kwa kitendo cha kufuta talaka ile chini, mimi sitokuwa adui au kutakuwepo na mazingira ambayo yanaweza yakaonekana kwamba sisi tukaishi vizuri kama zamani. Na ndio maana mara nyingi mahakama kabla ya kutoa talaka unaweza kukuta kuna maombi ya kutengana, tunataka separation.
Naam.
Kwanza kukuta bana, sasa kwa jinsi ya ndoa hii ilivyo, kabla ya kutoa talaka, labda kama pande mbili zimeomba au pande moja imeomba, mahakama inaweza kafikiria kwamba bana, wewe kwa muda wa miezi 6 kila mmoja akae vyake, bado mke na mume, ili pale kuweza kupima kuona, je, bado mnahitajiana? Kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine kapata hasira akaenda mahakamani kutaka talaka, akatoa sababu zake pale. Kumbuka mahakama haikuwepo, umepeleka watu ambao wamethibitisha kwamba hii ndoa imevunjika pasipo kuweza kurekebishika. Sawa, mahakama ikatoa talaka. Baadaye utakuta zile pande mbili nazo zinarudi pamoja, au ikabainika kwamba ilikuwepo ni hasira. Na mifano hai, na wanasheria watakuwa mashahidi, waheshimiwa mahakimu watakuwa mashahidi, waheshimiwa majaji watakuwa mashahidi. Mimi mwenyewe hapa ninavyozungumza, nimejua ofisini kwangu kwenda kufungua kesi ya talaka. Siku hiyo niko mahakamani, sitaji mahakama gani pia, na nililipia risiti iko pale ofisini kwangu. Nikapigwa simu na mteja wangu, sisemi kama mwanamke au mwanaume, akaniambia bwana, nimeongea na shehe fulani. Kumbuka tayari fomu namba 3 ilishapatikana na ikaonekana kwamba hii ndoa haiwezi kufika pamoja, na mimi nikishaenda wapi? Mahakamani. Nakumbuka mimi ofisini kwangu, sera ya kwanza mgogoro wowote ukija ni kutatua mgogoro nje ya mahakama, haswa migogoro hii ya madai. Kwa hiyo nikafanya yote nikashindwa, niambia Omari, sitaki kusikia story kabisa kabisa, huyu mtu hii. Sawa mpaka hapo. Lakini siku hiyo niko pale nasubiri yeye aje, tulikubaliana anakuja pale kwa ajili ya kufanya mambo fulani ya mwisho mwisho.
Naam.
Message alinitumia, nimeongea na shehe fulani, aliniambia 1 2 3, kwa hiyo mimi naomba tusitishe. Ninapozungumza sasa hivi wako pamoja. Kwangu mimi ni furaha kwa sababu hakuna wakili ambaye anafurahi ndoa ivunjike, hakuna hakimu, hakuna jaji. Natamani sana kwenda. Kwa hiyo pointi yangu ya msingi ni kwamba kuna mazingira tofauti kidogo kwenye kesi za ndoa. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo unasema unaweza kuona kwa akili ya kawaida, kwa mazingira ya watu walivyofikia hawezi tena kukaa pamoja, lakini ukashangaa kesho kutwa ukakuta wameshona kitenge wote sare, wako barabarani wanatembea, wakili unaamua kuangalia pembeni, unaona kana mimi ndio nilikuwa naonekana navunja ndoa pale, lakini wao ndio walikuja ofisini au mtu mmoja kaja ofisini.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hii mahakama ya juu inavyotengua talaka ya mahakama ya chini haiwezi kufikiria kwamba tunafanya hivi ili watu waende kule wakauane.
Naam.
Wanaamini kwamba hawa kwa sababu hizi ambazo zimetolewa hapa, baada ya kusikiliza vizuri, tumejiridhisha kwamba mahakama ya chini sio kwamba ilikosea kwa namna moja ama nyingine.
Naam.
Inawezekana kipindi natoa maamuzi hayo hawa watu ndio walikuwa wamepelekea hiyo, lakini kwa mazingira yaliyoko hivi sasa tunafikiri talaka hii ikae kwanza pembeni. Lakini kama itakuwa wameshinda, labda sio issue ya talaka, maana mwingine anaweza kata rufaa haipingi talaka, anaweza kata rufaa akapinga mgawanyo wa mali. Lazima tuelewane vizuri.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo na hii mahakama ya juu pia itaangalia namna ya mgawanyo wa mali ulivyogaiwa, na ukumbuke mahakama haifikiri kichwani mwake, kuna mwongozo ambao wameangalia kifungu namba 114 na miongozo ya kesi mbalimbali ikiwemo kesi ya Bihawa Mohamed. Naona ni kesi moja maarufu sana ambayo inatoa mtiririko wa kuangalia, je, what amount to joint effort, kitu gani kinapelekea sasa hii kuonekana kwamba hii mali imepatikana kwa nguvu ya pamoja. Lazima ukumbuke na wasikilizaji wafahamu, ili mali ihesabiwe, hii mali ya ndoa lazima iangaliwe kwamba Upatikanaji wake ulikuwaje? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ndoa inasema ndoa sio pingamizi ya mtu kumiliki mali binafsi. Kwa mfano kama mimi leo na mke wangu, kwa tendo la kuoana haimzuii mke wangu kumiliki gari yake ambayo mimi bila kunihusu, haimzuii mke wangu kumiliki nyumba bila mimi kunihusu. Kwa hiyo sio kila nyumba ambayo imepatikana kipindi ndoa ipo hiyo mali inakuwa ya ndoa, hapana. Kwa hiyo kuna vigezo wataangalia ambavyo vimeelezewa kwa mujibu wa sheria, kitu gani kikiwepo hiki na hiki na hiki, hii mali inakuwa na sifa ya kuwa mali ya ndoa. Sasa kama kwa sababu wanayefanya maamuzi nao binadamu, kwa namna moja au nyingine, labda alijisahau ikajikuta kwamba kitu ambacho hakina sifa ya kuwa mali ya ndoa yeye akaamuru kama mali ya ndoa, kitu ambacho chenye sifa ya kuwa mali ya ndoa yeye akaamuru kwamba sio mali ya ndoa. Mahakama ya juu baada ya kujiridhisha kuangalia, wao wanaweza wakatoa maelekezo mengine kusema bana, mazingira haya basi mali ni ya ndoa au mali sio ya ndoa, japo mahakama ya chini ilisema ni mali ya ndoa. Au matunzo ya mtoto. Inawezekana huyu mtu anakata rufaa kwa ajili anapinga matunzo ya mtoto, kwa nini amepewa yule sio mimi? Wataangalia sheria ya mtoto inasemaje kabla ya kutoa mtoto akae na nani. Je, mahakama inatakiwa iangalie nini? Kwa hiyo ikiona mahakama ya chini labda ilipitiwa kwa namna moja ama nyingine, hii mahakama ya juu inaweza ikatoa maelekezo mengine kwa mujibu wa sheria.
Wakili Omar Kilwanda, katika hili swala sasa la mali imepatikanaje, hapa inawezekana msikilizaji anataka mwendelezo kwa maana ya kwamba siku ile ninyi mnafunga ndoa, siku ya shamra shamra, basi upande wa mwanaume mjomba wake anampa gari, na upande huu wa mwanamke labda shangazi yake anampa nyumba au anampa gari, kwamba zisaidie katika maisha yenu.
Naam. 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 Naam.
Hizi mali zinatafsiriwa vipi hapa?
Sasa tafsiri ya mali ya kwenye zawadi, yani wasikilizaji watuelewe vizuri wa kipindi hiki cha Wangapi. Mali ambayo inatolewa kwenye siku ya ndoa ukumbini pale, cha kwanza inategemeana tamko la mtoaji. Kama baba mzazi wa mume kaja pale kamwambia mtoto wangu, mwanangu na kuzawadia nyumba, hati yako hii, hiyo nyumba mke haimuhusu.
Ndio.
Na nyumba chake hivyo hivyo. Kama mama, hata kama huyu mzazi wa mume inawezekana akampa zawadi mkwe wake, kwa maana yule mwanamke akasema hivi, kwa kumkubali mtoto wangu leo hii mkuja kuoana naye, mimi nakupa zawadi ya kiwanja na hati ikaandikwa ya kwake, hiyo bwana, japo katoa babangu mimi, ile mali ni ya mke wangu mimi, ndio aliyopewa.
Ndio.
Sika tunaona vizuri mpaka hapo.
Naam, naam.
Lakini kama mtoaji anasema na wakabidhi mali hii ni ya kwenu, iwasaidie kwenye ndoa yenu, ile ni mali ya ndoa, haijalishi jina limeandikwa la nani. Na maana kama mtoaji ametoa tamko hilo, jina likiwa la mume au jina likiwa la mke, nyie hapo hali ya kuwa mkiwa na furaha hiyo hiyo, kabla shetani hajaingia kati, itabidi muende sasa mkabadilishe, isome hati ya majina yenu yote wawili, sababu ndio mali yenu wote. Lakini mtoaji akisema nimempa A, hiyo mali ni ya A. Lakini hapo kuna nyongeza, wasikilizaji tusiwache kwenye mshangao. Kama baba mathalan kampa mtoto wake mwanaume kiwanja na hati inasoma jina la mwanaume, alafu baadaye kwenye kuishiishi wakaenda wakajenga nyumba, hiyo nyumba ni ya kwenu wote, japo kiwanja kinasoma jina la huyu. Hiyo watu waelewe vizuri, kwa sababu moja kati ya kigezo ambacho kinatumika kwa mujibu wa kifungu namba 114 joint effort inategemeana, je, huyu mtu ambaye amemkuta mwenzie na kiwanja au amepewa kiwanja ameongeza thamani gani kwenye hili? Inawezekana mwanamke mfanyakazi, na ushahidi upo kabisa kwamba huyu katoa, kachukua hela, kachukua mkopo, kafanyaje, kaja kuingiza hapa kwenye kujenga. Kwa sababu tu kiwanja kimeandikwa hati ya mwanaume, haiwezi kumfanya mwanamke afanye nini, aweze kusema sio ya kwake tu kwa sababu hati iko ya kwangu. Au la, inawezekana kabisa huyu mwanamke akawa mama wa nyumbani, achangii chochote pale, lakini ndio anayeangalia familia, anayeangalia watoto, au hiyo nyumba imejengwa ndio mnakaa mle mle. Kumbuka mali inaweza ikawa ya ndoa kwa namna ya matumizi yake. Mfano nyumba kajenga mwanaume kweli, lakini ndio mnamoishi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mnaenda mpaka miaka 10, labda miaka 5, mmechokana, labda mnataka kuacha, bado hiyo nyumba itahesabika kama nyumba ya ndoa kwa matumizi yake. Lakini katika hiyo njia zote, mahakama katika kutoa amri, hii mali sasa ni ya ndoa. Baada ya hapo itakuja kuangalia mchango wa kila mmoja, huyu achukue asilimia ngapi na huyu achukue asilimia ngapi. Ukisoma kesi mbalimbali za ndoa utagundua kwamba kwenye mgawanyo wa mali mahakama haishii tu kusema hii mali ni ya ndoa kaishia hapo, hapana. Wataenda mbele kuangalia japo kuwa hii mali ya ndoa, je, mgawanyo wake utakuwa uweje? Ndio wataangalia okay, hii mali namba moja, kiwanja alipewa mwanaume siku ya ndoa, maana kiwanja cha mwanaume, lakini kwenye kujenga walichangia wote, mke na mume. Tafsiri yake nini? Mume pale kwanza ana kiwanja pembeni, alafu ana nguvu yake nyingine ambayo kaiingiza pale. Kwa hiyo ukiangalia basi utakuta mwanamke achukua asilimia 20, mwanaume asilimia 80, au kinyume chake. Kiwanja kapewa mwanamke, na kwenye kujenga pia naye kaendelea kuchangia na mume, lakini kafanyaje? Kachangia.
Kachangia.
Kwa hiyo kwenye mgawanyo bwana, mwanamke achukue asilimia 90, mwanaume asilimia 10.
Naam.
Au kwa mazingira haya iliyopo, maana inaonekana hao mbona walikuwa wanachangia sawa sawa, basi huyu asilimia 50, huyu asilimia 50. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunasema hiyo mali ina sifa hiyo ya kuwa mali ya ndoa kwa sababu yoyote ambazo hizi Eleza na zingine kwa sababu huwezi kueleza zote. Kwa hiyo mahakama itaangalia imeongozwa na utaratibu upi kuweza kutoa mgawanyo wa mali.
Naam, msikilizaji, tunaelekea ukingoni mwa nusu yetu ya kipindi cha Wangapi. Tuunganishe na hili tukio baada ya kuwa mmegawana hizo mali, labda nyumba zilikuwa mbili, kila mmoja amepewa nyumba yake na mwingine kapewa nyumba labda na sehemu hivi ya shamba.
Naam.
Nakumbuka tumewahi kuwa na vipindi tukizungumzia masuala ya kugawana mali, alafu mmoja anamgeuka mwenzake.
Naam.
Inapotokea huyu anakwenda kutaka kumilikishwa hiyo nyumba yake au ameshamilikishwa, lakini kesho na kesho kutwa huyu anakiuka taratibu za mahakama, anataka kuchukua na nyumba ya mwenzake, na mwenzake anapofika pale kwenye ile nyumba anatishiwa maisha, na wakati mwingine anashikiwa hata silaha.
Naam. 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 Naam.
Hii kesi au tukio hili, huyu mwanamke akilipeleka mahakamani ni madai, ni jinai?
Hiyo inakuwa jinai, lakini sasa kama nitakuwa tutawasaidia vizuri wasikilizaji waelewe kwamba mahakama baada ya kutamka hukumu kwamba hii nyumba ni ya kwenu au nyumba yako hii, huyu nyumba yake hii.
Ndio.
Kumbuka mahakama inatoa hukumu hiyo, haipo eneo la tukio, iko mahakamani kwenye chumba chake.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho wanasubiri rufaa. Rufaa imeisha, hakuna pande ambayo imekata rufaa.
Naam.
Tafsiri yake pande zote mbili mmeridhika na maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo kinachofuata pale ni kukazia hukumu, kitu ambacho wengi wasikilizaji na watu wengine wanakosea. Mtu akishashinda basi anatangaza ushindi moja kwa moja. Hapana, kushinda jambo moja, kukabidhiwa ulichoshindwa ni jambo la pili. Na ndio maana mahakama inataka kwamba uende ukapeleke maombi maalum, maombi ya kukazia hukumu. Kwenye maombi yale, maana yake tunafanya hivi kwamba mimi fulani bin fulani kwenye kesi nilikuwa mlalamikiwa, nilikuwa mlalamikaji kwenye kesi namba fulani, mahakama tarehe fulani, mbele ya mheshimiwa hakimu fulani, mbele ya mheshimiwa jaji fulani, alinipa ushindi nyumba yangu mimi ya Masaki namba fulani fulani, lakini kwenye nyumba ile labda anakaa mtu fulani, naomba mahakama inikabidhi mali yangu ambayo ilinipa ushindi. Upande wa pili anapewa taarifa, kwa unaomba bwana, huyu bwana apewe mambo mawili, aondoke mwenyewe, basi kama hataki kuondoka, naiomba mahakama basi nisaidie watu kwa ambao wana nguvu ya kisheria kuweza kuhakikisha kuona hukumu imetekelezeka.
Naam.
Ndio kuna kitu kinaitwa court blockers au madalali wa mahakama. Kwa hiyo utakuta kwenye haya maombi ya kukazia hukumu pale pande zote mbili lazima muje pamoja na upande wa pili. Ataambiwa bwana, umeona maelezo ya huyu bwana mama, tarehe fulani hukumu ilitoka hivi, hujakata rufaa, umeridhika nayo. Nyumba yake vipi? Kuna maombi hapa. Uko tayari kuondoka mwenyewe? Ah, mimi siondoki bwana. Mimi ndio hivi. Unajua kwamba ile kuoneshana umwamba.
Naam. Naam.
Mahakama itasema bwana, nakupa siku 5 au siku 7 au siku 14 uondoke. Kinyume na hapo, sisi tutachagua dalali wa mahakama. Siku 14 zimepita hujaondoka. Wewe mwanamke usiende kugombana, nenda mahakamani, watakupa dalali wa mahakama. Dalali wa mahakama wana utaratibu wao. Wakiona huyu mtu mbishi sana, wataanzia ofisi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya kuweza kuomba ulinzi pale, au mkuu wa wilaya itampa maelekezo mheshimiwa OCD, au unaweza kwenda moja kwa moja kwa OCD, na anayefanya kazi hiyo sio wewe mlalamikaji, yule court broker aliyepewa jukumu hilo, dalali wa mahakama ataenda atapewa ulinzi. Akishapewa ulinzi, wataenda pale serikali za mtaa, watapitia, sisi ni hawa, hukumu yetu hii. Na kumbuka kwenye hii kesi ya kukazia hukumu kutakuwepo na amri na hukumu vile vile kwamba ilishaamriwa ni hii. Huyo dalali wa mahakama atokei hewani, anaandikwa na amesajiliwa na anafanya hiyo kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo akishatoka pale, wanaenda bwana, toka, sitaki, basi watu wanafanya kazi zao. Nikizungumza watu wanafanya kazi zao, manake ukileta uvunjifu wa amani utawekwa chini ya ulinzi, utapelekwa sehemu yako. Sasa umetishia watu, na pale bwana kuna vitu vyako vitaondolewa chini ya utaratibu, chini ya uongozi wa serikali za mtaa, watakupa taarifa, vitu vyako viko sehemu fulani, njoo uvichukue, kama hutaki vitaozea pale. Hii nyumba ataingia mhusika mwenyewe, aamue kutumia nyumba yake, akiamua kuishi sawa, akiamua kuiuza sawa, akiamua kuishi na mwanaume mwingine au mke mwingine sawa. Hii inamizungumzwa kwa makusudi. Utakuta wanaume wengi wanasema mimi haiwezekani nyumba nijenge mimi halafu huyu aje kuishi mwanaume mwingine. Haya, baada ya amri ya mahakama kwamba ile nyumba kapewa yule, swala limejenga mimi limeishia pale. Wewe una mali yako na huyu ana mali yake, matumizi na namna gani ya kuenda yeye ndo anaamua. Kwa hiyo lazima wasikilizaji wetu wafahamu katika swala la utekelezaji wa hukumu.
Naam, msikilizaji, huyo ni wakili wa kujitegemea Omar Lwanda na anahitimisha nusu saa yetu ya kipindi cha Wangapi kutokana na masuala ya talaka. Nikushukuru kwa kutusikiliza. Mimi ni msimulizi na mtangazaji wako Mbazigu Hassan. Endelea kusikiliza vipindi vyetu vya TBC Taifa, na tupo barabara ya Nyerere jirani na daraja la juu la Mfugale. Siku nyingine kunako majaliwa. Asante na kwaheri.